Hivi ni kweli umeamua kujiunga kwenye chama hiki kwa hiari yako ama kuna mtu amekushawishi?
Umesikia brother Freemason, mimi hajanishawishi mtu yoyote, nataka nijiunge kwenye hicho chama ili nianze kuleta jeuri, kwa sababu jana mimi wahudumu wameniuzi. Eti naenda pale kuagiza baa, unaona? Eti kuagiza baa, kuagiza bia. Nafika pale naagiza bia, anaenda kaunta pale mhudumu anaambiwa kama baba Anjera mwambie alipe kabisa, unaona? Nikaona hizi dharau, ina maana mimi wasilipe. Nikaona ngoja nijiunge Freemason nikalete dharau pale nini. Alafu pia nataka nipate hela zenu ili niwe napata mademu bila kikomo, you know?
I say, naona upo serious maana unaongea vitu ambavyo havieleweki kijana.
Nipo serious. Ah, tulia brother Freemason, niko serious, you know? Alafu brother, nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani nyinyi ndo mnaomiliki majumba, magari, mali zote hapa duniani, majini, wachawi, si ndio nyinyi mnamiliki?
Ndiyo, ndo sisi hapa, ili ndo taifa huru.
Hilo ndo taifa hilo, you know?
Ndio.
Sasa brother, kuna vile vidogodogo vile vichawi sijui wanaviita vile. Sasa kwani unajua jana mimi nilikuwa nimelala, kikaja pale kuniwangia eti kinaanza kuchekacheka, ha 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 ha, nataka roho yako. Nikasema ah, tulia. Unaona? Kwani uliwaambia wakija lazima wawe wanacheka?
I say, nakuona haupo serious. Narudia tena kukuuliza, umeamua kujiunga kwa hiari yako ama kuna mtu amekushawishi?
Ah, tulia, nipo serious. Sasa brother, umesikia? Hakuna lo nishawishi. Mimi najua wewe brother, mimi nakukubali wewe noma. Sasa naomba unitumie hapo 500,000, unichape na 500,000 hapa nikalewa, afu nikirudi nitasema ukweli, you know? Brother Freemason. Brother Freemason.
Sasa hivi tutembee kama watu wazima, tuonekane tumetoka Mlimani City, sawa?
Safi kabisa.
Mimi usitembee kabisa na mimi kama uko hivyo.
Lazima nitembee vizuri. Sasa mimi nitaanza kuyumba yumba kwani sijakusikia.
Utembee sasa.
Twende. Tulia sasa, mbona wewe ndio unayumba yumba?
Mimi nayumba wakati natembea vizuri kabisa, nipo kwenye
Sasa nyooka hivi ueleweki. Sasa unaanza kutembea unapinda ndo nini sasa? Twende, let's go. Unapepesuka. Nyoka.
Sasa mbona niko sawa?
Sasa unashindwa tu kutembea kama mimi, uoni mimi nimenyoka, wewe unaanza kupepesuka. Twende. Let's go. Unakuwa kama hujasoma. Good morning.
Basi nenda mwenyewe, nenda mwenyewe sasa.
Twende sasa. Mwenye siwezi kutembea naye unayumba njia nzima. Ah, unakimbia, nimekufukuzia, maana umepita kona hivi ukapita hivi nikasema huyu namzungukia, you know? Ah, tujipende sasa bila kikomo. Haleluya.
Hivi wewe kaka unajielewa wewe? Nimetoka kukimbia kule, bado tena unakuja kunisimamisha hapa. Hivi wewe una akili timamu wewe?
Ndio na akili, ndio maana nikaona mtoto shepu haina uafadhali, ngoja nikuvizie, you know?
Kwani wewe unanionaje? Unanionaje? Mimi naweza nikatembea na mlevi kama wewe?
Na kuona umependeza. Ah, tulia. Hapo ndio umeniuzi sasa. Mimi mlevi. Sasa wewe unanichukulia poa, kumbe nikikupeleka geto kwangu sasa maskani hapa. Najua kabisa utoki, unaweza ukahama kwenu, you know? Kwanza ukiingia tu ndani kwangu, ngoja nikupe story fupi. Ukiingia tu ndani kwangu unakutana na furniture za Adam, Adam Furniture.
Yule wa kama Shinyanga?
Unaona? Kumbe unamjua sasa Adam yule ndo Shinyanga pale, yule ndo kusema, you know?
Kwa hiyo wewe unamjua?
Namjua yule ndo ananiuzia mimi bidhaa zote. Kwanza anatuma mpaka mikoani furniture. Kwanza ukiingia ndani hautoki. Ah, twende ukapaone. Nimegaili sikupendi. Twende tu ukapaone. Twende twende.
Kaka wewe.
Kumbe nyumbani huku twende. Kweli.